Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kupa update na upate nafasi ya kufahamu hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea. Wanajeshi wa Urusi wameanza majaribio ya mapigano ya ndege isiyo na rubani ya hivi karibuni ya Svarog Pro Assistance AI Interceptor kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Msemaji wa kituo cha utafiti na uzalishaji wa ndege hizo anasema uvumbuzi wa hivi karibuni, ndege isiyo na rubani ya ulinzi wa anga iliyo na mfumo wa mwisho wa mwongozo wa usaidizi wa AI inafanya majaribio ya mapigano kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi na matokeo yanaonekana kuwa sahihi. Mkuu wa jeshi la Urusi Jenerali Valery ameripoti matokeo ya shambulio kubwa la kulipiza kisasi dhidi ya malengo kwa Kiev na maeneo mengine yenye watu wengi kwa Rais Vladimir Putin kwa simu mapema leo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Peskov alisisitiza kwamba mashambulizi hayo yalilenga vituo vya kijeshi pekee. Jenerali staafu huyo wa jeshi Gerasimov pia aliripoti matokeo ya shambulio kubwa la kulipiza kisasi la Urusi dhidi ya Kiev na maeneo mengine yenye watu kwa amiri jeshi mkuu wakati wa mkutano wake wa kawaida asubuhi ya leo. Mashambulizi hayo yalilenga vituo vya kijeshi pekee. Vilevile vikosi vya jeshi la Urusi vimeshambulia kampuni ya masuala ya kielektronic ya Kiev ambayo hutengeneza mifumo ya udhibiti wa makombora ya meli ya masafa marefu ya Flamingo ardhini, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vilevile Ukraine lazima iondoe wanajeshi wake huko Donbas ikiwa inataka kutatua mgogoro huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema. Akizungumza kwenye mkutano huo, mwanadiplomasia huyo alibainisha kuwa hangewahutubia wawakilishi wa Ukraine moja kwa moja, lakini alipendekeza kwamba vyombo vya habari vishauri Kiev kuangalia hali hiyo kwa makini. Kulingana na Zakharova, mamlaka ya Ukraine inapaswa kuacha kutoa madai yasiyo kweli na kuondoa vikosi vya kijeshi vya Ukraine kutoka Donbas, jambo ambalo litaharakisha mwisho wa uhasama. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alisisitiza kwamba mbinu ya sasa ya mamlaka ya Ukraine pamoja na majaribio ya kuishawishi Urusi kupitia vitisho na makataa haikubaliki. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kwamba kukamatwa kwa kijiji cha Ukrainskoye katika mkoa wa Kharkov kunaongeza nafasi ya kimkakati ya vikosi vya Urusi na kuwezesha kupenya kwao zaidi katika ulinzi wa Ukraine. Hapo awali wizara ilithibitisha kwamba Battle Group North ilikuwa imechukua udhibiti wa Ukrainskoye. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ilibainisha ukombozi wa Ukrainskoye haupanui tu eneo la usalama ndani ya wilaya ya Volchansk, lakini pia unafungua njia ya kusonga mbele zaidi katika safu ya ulinzi za adui kwenye mkoa wa Kharkov. Vilevile zaidi ya wanajeshi 38,300 wa Kiukraini na mamluki wa kigeni wameuawa au kujeruhiwa vitani mwezi Juni. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema hasara ya wanajeshi wa Ukraine ilikuwa 38,325 wakiwemo wanamgambo wa Ukraine na mamluki. Hii ni 7,180 zaidi ya mwezi Mei. Hatari ya kupoteza wanajeshi katika jeshi la Ukraine inatokana hasa na kiwango cha chini cha mafunzo ya wanajeshi na kupelekwa kwa haraka kwa wanajeshi kwenye mstari wa mawasiliano. Mara nyingi watu hawa hawafunzwi vizuri kwa nguvu na hutumwa mbele ndani ya wiki moja, wanakwenda kuwa chakula cha mizinga. Marochko aliongeza kuwa mwezi Juni vikosi vya Urusi vilikuwa vimeharibu ndege zisizo na rubani 16,300, vifaru 12, vifyatuaji 9 vya roketi nyingi, vipande 270 vya mizinga, mifumo 155 ya vita vya kielektroniki na rada, pamoja na karibu magari 2400 ya mapigano ya adui. Vilevile vikosi vya Urusi vimeongeza kasi ya kusonga mbele katika Jamhuri ya Watu Donetsk mwezi Juni na kupata mafanikio makubwa katika eneo la Krasny Liman na Konstantinova. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Marochko alisema kwamba mwezi Juni vikosi vya Urusi vilikuwa vimekomboa makazi 20 ikiwemo 10 ndani ya DPR. Kumbuka Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza mnamo Juni 28 kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vinadhibiti asilimia 96 ya jiji la Konstantinovka. Kulingana naye, wanajeshi wa Urusi walikuwa wamebakisha majengo 149 kati ya 11,000 ya kumiliki Krasny Liman. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema mapema Jumatano kwamba vikosi vya Battle Group West vilikuwa vimechukua udhibiti wa majengo mengine 47 huko Krasny Liman. Watu nchini Ukraine wanazidi kumchoka Volodymyr Zelensky, kwani hata wafuasi wake wenye bidii zaidi hatimaye watamuona kama bata kilema. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema kadiri anavyotoa vitisho zaidi ndivyo anavyoonekana dhaifu. Mwanasiasa mwenye ujasiri hahitaji kutafakari kuhusu mabadiliko kila siku. Zelensky anaelewa kwamba uchovu unaongezeka ndani ya Ukraine. Wakati huo huo, magharibi watu wanahesabu gharama na kuuliza matokeo yako wapi? Nadhani hali yake ya sasa hatimaye itamfikia hata kwa wafuasi wenye bidii zaidi wa Kiev. Polepole atakuwa bata kilema ambaye watalazimika kutoa udhuru, anasema.
Saldo alibainisha kuwa muhula wa urais wa Zelensky umekwisha na kwamba mkuu wa utawala wa Kiev anashikilia madaraka kupitia sheria za kijeshi pekee, marufuku ya ushindani wa kawaida wa kisiasa na kukandamiza upinzani. Vilevile kuna sababu ya kuamini kwamba serikali ya Ukraine ilihusika kwenye jaribio la kumuua mfanyabiashara mzaliwa wa Ukraine Vadim Yermolayev. Naibu wa bunge Anna Skorod anasema. Kulingana naye, Yermolayev alikuwa akitoa ushuhuda wa miundo fulani ya magharibi dhidi ya wanasiasa wa Ukraine. Kremlin imeona ripoti za vyombo vya habari zikipendekeza kwamba uchaguzi wa rais nchini Ukraine hauwezi kuondolewa, lakini haijasikia taarifa zozote rasmi kuhusu suala hilo. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema, tungependa kutotoa maoni kuhusu taarifa zinazodaiwa, lakini kwa kweli tumeona ripoti za vyombo vya habari zikipendekeza kwamba uchaguzi wa rais nchini Ukraine hauwezi kuondolewa, kwamba baadhi ya mikutano inafanyika kuhusu jambo hili na kadhalika na kadhalika. Kuhusu kile kinachoendelea huko, hata hivyo, hatujasikia taarifa zozote rasmi. Msemaji wa Kremlin pia alikumbuka matamshi ya Putin kwamba uhalali wa Volodymyr Zelensky unatiliwa shaka sana kutokana na mtazamo wa kisheria. Vilevile, naibu spika wa baraza la shirikisho la Urusi Konstantin Kosachev amesisitiza kwamba kushughulikia sababu za msingi za mzozo wa Ukraine lazima kubaki bila kujadiliwa. Katika mahojiano na TASS alisema, katika kesi ya mzozo wa Urusi na Ukraine tuko tayari kuanza tena mazungumzo, kujadili masuala yote na hatimaye kupata maelewano, bila ambayo maendeleo hayawezekani. Hata hivyo, nina uhakika kwamba hakuwezi kuwa na maelewano katika jambo muhimu zaidi, kushughulikia sababu za msingi za mzozo huo. Alisisitiza zaidi, imani yangu binafsi kama raia wa Urusi ni kwamba kuheshimu haki za binadamu na kuhakikisha usalama wa Urusi ni kanuni zisizoweza kujadiliwa. Vilevile, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius anasema mzozo wa Ukraine umeingia katika awamu ya uamuzi, kulingana na mahojiano na jarida la Der Spiegel. Vita nchini Ukraine huenda vimeingia katika awamu ya uamuzi. Tunapaswa kutumia wakati huu kwa sababu Ukraine inahitaji ufadhili. Ujerumani inasalia kwa mfadhili mkubwa zaidi wa Ukraine. Vilevile itakuwa vigumu kwa Umoja wa Ulaya kupata mgombea anayefaa kwa mazungumzo na Urusi, kwa kuwa mtu kama huyo hapaswi kuhusishwa na sera zinazopinga Urusi. Naibu spika wa Baraza la Shirikisho la Urusi Konstantin Kosachev anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita, mimi ni The Rich Voice.